Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa. Leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na mmoja kati ya waigizaji wazuri, waigizaji wenye kipaji kutoka pande za East Africa ambaye ameshawahi kuiletea heshima kubwa sana nchi ya Kenya kwa kuchukua tunzo ya Oscar. Yani moja kati ya tunzo ya Oscar Academy Award, ni tunzo kubwa sana za filamu duniani. Hapa namzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la Lupita Nyongo. Sasa Lupita, ukiachana na uwezo wake mkubwa na umahiri wake wa kucheza movie na mpaka ukampelekea kuchukua tunzo kubwa kama hiyo kutoka nchini Marekani, na pia vile vile ameshawahi kucheza moja kati ya hit film duniani kama ambayo ime break record kibao za mauzo. Hapo nazungumzia Black Panther. Sasa ambapo alicheza kama mchumba wa Prince wa King T'Challa. Sasa hivi karibuni ni kwamba Lupita, ukiachana na mashavu hayo ambayo ameshawahi kuyapata ya kushirikishwa katika filamu kubwa huko Hollywood Marekani, hivi karibuni pia amepata tena shavu lingine kubwa ambapo msanii huyo wa kutoka pande za Kenya amepata nafasi nyingine ya kucheza katika moja kati ya movie kali ambazo zimeandaliwa na lebo ya HBO. Sasa kama vile Waswahili wanavyosema kwamba riziki ni mafungu saba, basi Lupita Nyongo amepata fursa ya kucheza filamu ya HBO ambayo inaitwa Americana, ambapo mwigizaji huyo mwenye uraia wa Kenya na Mexico atavaa uhusika na kuigiza kama Mnigeria. Lupita alitangazwa rasmi na kampuni kubwa ya filamu nchini Marekani, Winner Media, kuwa atavaa uhusika huo, ambapo hali hiyo ilileta mzozo katika mitandao ya kijamii hususan Twitter, ambapo Wanigeria wengi sana walitumia mtandao huo wa Twitter kwa ajili ya kueleza malalamiko yao na kutaka ufafanuzi ni kwa nini mwigizaji wa Kenya apewe fursa ya kuvaa uhusika wa Nigeria wakati Nigeria kuna waigizaji wengi sana, na wamekuwa wakihoji kwamba ina maana Lupita Nyongo kutoka Kenya atafundishwa lafudhi ya Igbo wakati waigizaji wa Nigeria wapo. Sasa hiyo imekuwa ni mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii hususan Twitter, ambapo wadau wa filamu kutoka pande za Nigeria wamekuwa wakitoa malalamiko yao kuhusiana na swala hilo kwamba kwa nini Lupita Nyongo ambaye yeye japokuwa ni msanii mkubwa na mwigizaji mzuri, lakini amepewa nafasi hiyo ya kuigiza kama Nigeria wakati Nigeria tayari kuna wasanii wengine wakali pia vile vile na wanafanya vizuri, kwa nini hawakupewa nafasi hiyo? Lakini all in all ni kwamba wanasema kwamba kama riziki ya mtu bwana, huwezi ukaifungia milango, lazima iende pale mahali husika, na hao watu wa HBO watakuwa wameangalia ni nini wanahitaji, wakaona sifa zote anazo Lupita. Kwa hiyo vitu kama hivyo lafudhi na nini waga tu watu wanafundishwa, kwa sababu ukitazama movie nyingine kibao za Kimarekani unakuta wa Marekani wanacheza kama wa British, wanakuwa na rafudhi fulani hivi ya kama mtu aliyetoka Uingereza. So dondosha maoni yako sana na hilo. Je, ni haki kwa wa Nigeria kuanza kutoa malalamiko kwamba nafasi hiyo kwa nini amepewa Lupita na wasipewe wa Nigeria, kwa sababu ni movie, hiyo movie inahitaji mtu acheze kama Mnigeria? Au unaona waandaaji wa filamu wa HBO wako sahihi kabisa kumchukua Lupita na kumtrain na kumfanya aongee kama Mnigeria kwa sababu tu ana uwezo wa kucheza nafasi ile? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukireplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. This is East Drama and your boys out.